Wanaharakati TV.
Ikiwa zimesalia siku 13 kuelekea zoezi la sensa, vyama 13 vya upinzani visivyo na wawakilishi bungeni nchini Tanzania leo vimetangaza rasmi kuanza kampeni ya nyumba kwa nyumba ili kuhamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi la sensa linalotarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Akiongoza katika mkutano wa vyama hivyo mbele ya waandishi wa habari, katibu mkuu wa chama cha DP Abdul Mluya amesema kuwa wanaiunga serikali katika zoezi hilo la kuhesabiwa nchi nzima.
Tukiwa jumla ya vyama 13 vya marafiki tunaokubaliana kimitazamo na kifikra. Tuna tofauti ya kiitikadi kwa sababu kila chama kina itikadi yake. Kama ilivyo ada na kawaida yetu sisi vyama vyetu 13 ambavyo ni rafiki, jambo lolote linalohusu maslahi ya taifa sisi huwa ni ajenda yetu. Hatuna siasa, hatuna jambo lolote ambalo linaweza kututenganisha pale tunapozungumzia maslahi ya taifa. Nchi yetu inaelekea kwenye zoezi muhimu sana la sensa ya watu, makazi na mengineyo tarehe 23 Agosti. Jambo hili ni jambo muhimu sana katika nchi, na mkikumbuka kwamba Tanzania tumeridhia sharti la Umoja wa Mataifa linalohusu swala la sensa. Kwa hivyo sisi tumeona tutamke yafuatayo. Moja, tumekubaliana vyama 13 kusimama kwa pamoja kufanya kampeni ya kuhamasisha sensa, iwe nyumba kwa nyumba, iwe mtu kwa mtu, iwe mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mpaka nchi nzima. Na lengo letu ni kwamba tunahitaji wananchi wajitokeze kwa wingi na watoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa wa sensa watakaowafikia katika kaya zao.
Kubwa ambalo tunaendelea kusisitiza ni wanawake wote Tanzania kuunga mkono jitihada hizi ambazo zinafanyika, pamoja na kwamba kuna changamoto kwenye kama ambavyo wameongea wenzangu kwenye ofisi ya mtakwimu kwa maana ya ule ushirikishwaji wa vyama vya siasa, lakini tunaamini kwamba changamoto zozote tunaweza kuzitatua, na kuzitatua ni kuendelea kutoa ushirikiano hasa katika siku ile ya siku ya tarehe 23 watakapokuja wale watendaji. Na ushirikiano mkubwa tunaohitaji ni kutoa taarifa sahihi, kwa sababu kuna maswali ambayo wanaweza wakawa wanauliza wale watendaji, na kama watu watatoa taarifa ambazo si sahihi, bado tutakuwa hatujalisaidia taifa. Kuna masuala mbalimbali, mfano masuala ya kidemografia ambayo mtu unaweza ukaulizwa umri wako, jinsi yako, hali yako ya ndoa, yani vitu kama, pamoja na vitu kama hivyo na maswali mengine yoyote yatakayoulizwa, nasisitiza tutoe taarifa sahihi.
Wanaharakati TV.